Hello guys, karibu kwa YouTube channel yetu Youth Chat, na leo ni Sports Edition na tuko na Ian Duncan almaarufu Marshall.
Kwa kweli kwa majina ni Ian Duncan almaarufu Marshall.
Na Ian Marshall, wewe umekuwa mchezaji licha ya kuwa si mchezaji wa viwango vya kimataifa kama tuseme kina Michael Olunga, kina Victor Wanyama, lakini umekuwa mchezaji ambayo tukiangalia kwenye mtandao wako wa Facebook kila wakati ni kama unapenda soka sana.
Haswa napenda soka manake nilikuja kutambua kwamba nina kipaji cha kucheza mpira. Nilitambua ilikuwa nikiwa darasa la saba. Hapo ndipo nilikuja kugundua kwamba nina kipaji hicho cha kucheza mpira. Manake niliweza kujiunga na shirika la Taisa. Taisa kwa urefu ni kwamba Trans Nzoia Youth Sports Association. Hapo ndipo tuliweza kuchukuliwa, tukafanyiwa viwango yale mazoezi, kutambua kwamba kama una kipaji cha kucheza mpira. Pale walitambua kwamba nina uwezo huo wa kucheza mpira. Na hapo moja kwa moja nikajiunga na hiyo community ya Taisa. Hapo ndio safari yangu ya kucheza mpira ilianzia.
Na tuseme nini iliweza kumotivate kwamba ukapenda kucheza mpira? Ni kama kuna mtu wa familia alikuwa anapenda kucheza mpira au tu ni wewe mwenyewe kipaji iliibuka?
Wapo wengi manake wapo wengi nimeishi kuwatazama wakicheza mpira, nikasema pia hata mimi nami ningependa kuwa kama hao. Ndio nikaanza kucheza mpira wenyewe wenye kuvutia. Mashabiki pia waliweza kusema kwamba ninaweza kucheza mpira hadi nifike mbali.
Tuseme kwa shule ya msingi, shule ya upili uliweza kucheza hadi viwango vya kitaifa, tuseme ile unafika nationals unachaguliwa kama mchezaji mwanafunzi bora kwa michezo ya soka ama
Hapo sitawadanganya manake hatukuweza kufika mbali sana, ila tuling'ang'ana. Na mimi
we kibinafsi hukuchaguliwa kama
kibinafsi kuna wale wachache waliozungumza kusema kwamba nacheza vizuri, lakini unajua pia kuna utacheza vizuri waseme kwamba ule alicheza vizuri, ila watachagua mwingine waseme alicheza vizuri zaidi kushinda huyo.
tuseme ile ndio ubaguzi?
Ubaguzi tutasema hivyo manake huenda unaona kuna ile yale mapendeleo, taweza kusema kuna mapendeleo hapa na pale.
Na tuseme nyumbani hapa familia wanakusupport kwa mapenzi yako katika mchezo wa soka, ama hapa nyumbani nasema mama anakataa, anasema mpira isaidii?
Mama kwa kweli ananisaidia, ananisupport kabisa, manake hata nilipochukuliwa na Taisa aliweza kukubali kwamba niwe nikienda kucheza kule. Manake nilipewa barua nikamletea, kuna pale alikuwa akiandika nambari zake za simu, nambari ya kitambulisho chake na passport yangu, walikubali akasema kwamba niende nicheze. So sitakataa kwamba ananisupport sana.
Na tuseme sahii anakutazama ama kabla kando na hayo ya kuhusu familia kusupport katika mapenzi yako kwa mpira. Sahii wakati wa corona, najua wanasoka huwa mnaishi kwa mazoezi. Sahii wakati wa corona unajitunza aje kuhakikisha kwamba wanasema ile fitness, una maintain hiyo fitness?
Mimi mwanzo kabisa asubuhi, kila asubuhi naamuka, piga raundi mbili kwa barabara, narejea nakuja napiga zile zinaitwa press up, tizi kiasi. Kuna baiskeli ndogo pale nachukua nanyorosha miguu, bila kusema naondoa muscles, muscle pull zile zinakushika hiyo,
Unaondoa ndo wakati mtarejea mazoezini ushikwe na ile muscle pull.
zikuje nikashikwa na hiyo muscle.
Na kando na mpira wewe unajihusisha na nini?
Kando na mpira, mimi mwenyewe pia kuna kazi najishughulisha nayo, na sitasema kwamba eti ni kazi mbaya, ila hali kazi yenyewe inalipa. Nashukuru kwa hicho kidogo kipato ambacho napata.
Na ukiwa kazini unapata nafasi ya kuenda mazoezi ama kucheza mpira?
Ndio maanake kazi yenyewe ni naingia saa 12 jioni, kutokea saa 12 asubuhi. So kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, hapo ndapata saa 10 naingia uwanjani na train na wenzangu hadi saa 11:30, naondoka naenda kazini.
Na ni timu unaichezea huko sehemu ambayo unafanya kazi, ni timu unaichezea ama ni mpira tu ya mjini?
Pale kuna shule ambaye ni shule ya nursing school ambaye nachezea, nimejiunga nao.
Huwa nawachezea, huwa tumecheza michezo mingi tu pale, tumekuwa
Ni kama klabu unalipwa ama tu ni ya kujitolea?
hapana, ile unajitolea tu kitu, ile talanta, kwa sababu mimi na kipaji nasema wacha nikaendeleze, lakini hakuna chochote unacholipwa pale
Oh, ni ile talanta. Na tuseme we kama mwanasoka ukiwa huko hivyo umecheza, umeweza, unajivunia nini? Tuseme ile awards ambayo umeshinda kama mchezaji.
kama mchezaji.
Tuseme ile best goal scorer ama mchezaji bora wa msimu, kitu kama hicho.
Okay, kuna michezo ambayo tuliweza kwenda kucheza pale Karen, zilikuwa zile inter colleges games.
Colleges.
Pale niliweza kupata tuzo la Golden Boot ambaye niliweza kufunga magoli mengi tu, sitawatajia yalikuwa mangapi, lakini ni mengi zaidi.
Ni mengi.
Niliweza kuwakilisha shule hiyo ya St. Luke's Nursing School vizuri sana hadi tukashinda, tukakuja na kikombe, na najivunia kwa hilo.
Yeah. Sasa ukitazama kamera hii, ningependa, najua kwamba hapa tuko kijijini, hatuko mjini, na kwamba unakuta sahii wakati wa corona vijana wengi wako idle, wanaweza kuwa wanajihusisha na uhalifu, labda wizi, kwa sababu ile unajua wanasema idle mind is the devil workshop.
Yeah.
So kwa hivyo ungewapea advice gani wale ambao wana talanta ya mpira lakini wazazi wao wanawanyima nafasi, ama ule ambaye anatamani kuwa kama wewe?
Mimi ningeweza kuwashauri kwamba waweze kuzungumza na wazazi, waeleze kwamba kucheza mpira si vibaya, aweze kuwapa nafasi ya kwenda kucheza mpira. Na kwa sahii, kwa sababu kuna corona, wacha waweze kusalia manyumbani. Kama wanaweza kufanya mazoezi, wacha wafanye peke yao, pige press up, kimbie zile raundi na stay safe home nyumbani yani.
Na nikiangalia hapa naona umepigia jezi la Gor Mahia. We, ina maana wewe ni shabiki wa Gor Mahia ama FC Leopard?
Mimi kwa kweli Gor Mahia mwenyewe, kwa sababu napenda Gor Mahia tangu zile enzi za Michael Olunga. Hapo ndipo nilianza kuifuatilia timu ya Gor Mahia na hadi wa sasa mimi ni shabiki.
So tuseme we ukiwa kule mjini Nairobi, huenda kutazama mechi za Gor Mahia moja kwa moja?
Wakati nina off nafasi zile, nikipata nafasi huwa naenda kutazama, lakini mara mingi huwa najipata niko kazini, so huwa naishia tu kuangalia kwa simu ama kwenda kutazama kwenye televisheni.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo tunashabikia mpira ya Kenya na jinsi ambavyo tunashabikia mpira ya majuu ni tofauti. Utakuta kwamba ni mechi uwanja tuseme kama wa Nyayo, unakuta hata wachezaji wa mashabiki hawajafika nusu. Lakini ikiwa mpira ya majuu unakuta kwenye video, sehemu ya kutazama mpira unakuta mashabiki wamejaa. So inaonekana ni tatizo, lakini wengi kama mtu kama umesema huwa kazi wakati huo.
Kwa kweli wengi wanapendelea kutazama ule mpira wale ya kule majuu, manake wanasema kwamba viwango vya hapa nchini Kenya viko chini, wachezaji hawachezi kama vile wale kule majuu wanavyocheza.
Lakini viwango hivi si ni si wenyewe tutaimarisha.
Tutaviimarisha, ila ni ile tutazama, bado tuna kazi ya kufanya ili tufikie kama kule majuu wanavyofanya.
Na kule majuu wanashabikia timu gani?
Hapo nashabikia timu ya Manchester United, ndio maanake lile jina Ian Marshall likatokea pale kabisa.
Oh, kwenye mtandao wako wa Facebook. Naam, nadhani kufikia hapo sina la ziada, lakini ningependa kwamba uweze kueleza mashabiki wetu ama mashabiki wako na watazamaji wetu pia kwa ujumla, watakupata aje kwa mitandao ya kijamii, tuseme Facebook pale, kama una mitandao mingine ya kijamii.
Okay, kwenye Facebook watanipata Ian Marshall. Instagram ilikuwepo lakini nikajitoa. Facebook tu ndio wataweza kunipata Ian Marshall.
Ian Marshall. Naam, mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kufika mwisho wa mahojiano yetu ya moja kwa moja. Nimekuwa Ibrahim Mokoit. Kumbuka kulike, subscribe na kushare our YouTube channel Youth Chat. Hadi wakati mwingine.